Tumsifu Yesu Kristo. Nina maswali mawili kwa tukio hilo leo. Kwanza, kwa nini Yesu aliingia Yerusalemu kwa shangwe na nderemo na vifijo wakati amri imeshatolewa akamatwe auawe? Pili, kwa nini tunapomsherehekea Kristo Mfalme na papo hapo tunasoma mateso yake na kifo chake? Kwamba aliingia Yerusalemu kwa shangwe ni kuonyesha ujasiri wake wa kukabili yote yanayopingana na njia yake aliyopangiwa na Mungu kuokoa binadamu. Anajua anakwenda kuuawa, lakini haogopi hilo. Badala yake anakwenda kwa ujasiri bila woga. Fundisho kwetu kwamba katika mateso yetu ambayo Mungu anaruhusu tuyapate, tusiwe waoga wala kuyaepa, tuyapokee kwa ujasiri. Iweni majasiri, anasema Yesu, kwa sababu mimi nimekuwa jasiri na nimeushinda ulimwengu, na nyinyi mtaushinda ulimwengu kwa ujasiri, si kwa woga. Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 33. Pili, alitaka waonyeshe Wayahudi wote na hasa wapinzani wake kwamba yeye ndiye mfalme aliyeahidiwa na manabii, na walikuwa nasoma kila Sabato utabiri huo. Ukisoma Nabii Zakaria sura ya 9 aya ya 9, alitabiri kwamba mfalme wa Wayahudi ataingia Yerusalemu kwa shangwe akipanda mwanapunda, na watu watamshangilia kwa vifijo na nderemo. Sasa alikuwa anatimiza hayo ambayo yametabiriwa na Zakaria, na Wayahudi walikuwa nasoma hayo kila Sabato. Sasa alikuwa anataka fungueni macho yenu muone yale yaliyotabiriwa sasa yanatendeka. Na sisi pia tunasomewa, tunasoma maandiko matakatifu leo, kila leo, kila siku tunafungua kweli macho na kuona hayo yaliyotabiriwa katika hayo maandiko yanatimia hata leo. Tatu, aliwapa nafasi ya pekee wapinzani wake kwamba nyinyi mnanipinga, mimi nafanya haya kadiri ya maandiko. Hebu tambueni basi, mwache ukaidi wenu, fateni hayo ambayo Mungu ameyapanga kwa uzima wenu, kwa wokovu wenu. Lakini wao wakawa makaidi, wakaidi sana, wakawa mashupavu katika kukaidi kwao, mpaka wakamwendea waambia wanyamaze, wanakupigia kelele wewe ni nani? Yesu kwa ujasiri wote akawaambia, muwanyamazishe, si mimi, mimi sikuwatuma. Au wanatimiza maagano tu na utabiri wa manabii, lakini kama mtawakataza, mawe yatapiga kelele badala yake. Utabiri lazima utimizwe. Ndugu zangu, ukaidi wetu ni kwa hasara yetu. Mambo ya Mungu yatatimizwa, lakini wewe ukiyapokea, bahati yako; usipoyapokea ni hasara yako, kama walivyokuwa hasara kwa hawa makuhani, Mafarisayo na waandishi. Kasome Injili ya Luka hiyo sura Ya 19 aya ya 40. Hivi fundisho, ndugu zangu, kwa tukio hili la leo, ni kweli tumshangilie Kristo, ni mfalme wetu ambaye amekuja kutuokoa, lakini huyu mfalme kaja kutuokoa kwa njia ya mateso, kwa njia ya msalaba, na hatutaokolewa na sisi isipokuwa tufuate njia yake ya msalaba. Maana yake tuwe tayari kuteswa kwa ajili ya Kristo, na katika kuteswa huko tujisafishe, tutubu kweli, tuungame, ili tuweze kuisherehekea Pasaka kwa mioyo iliyotakata. Hivi ndugu zangu, tuchukue maneno ya Paulo mtume aliyowaandikia Warumi. Unataka kushiriki utukufu wa Yesu? Bila shaka watasema ndio. Sasa kama kweli unataka kushiriki, shiriki kwanza mateso yake, shiriki kwanza kifo chake cha ukatili, na wewe tayari kuteswa, kupata makashfa mbalimbali kwa ajili ya Kristo aliyefanya hivyo kwa ajili yetu. Na kwa namna hiyo tu utaweza kushiriki utukufu wake. Hayo Paulo anayasema katika waraka wake kwa Warumi sura ya 8 aya ya 17. Nawatakia nyote maandalizi mema katika wiki kuu, ili tumfuate Kristo katika mateso yake, ili tuweze kushiriki utukufu wake wa Pasaka. Tumsifu Yesu.